Hapa tuambie unaitwa nani?
Amina. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu mnaonisikiliza. Majina yangu ninaitwa Godlove Benges. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, wilaya ni Bukoba vijijini. Lakini kijiji kimoja ambacho nilizaliwa ni kijiji cha Ilango, ambacho kijiji hicho ni kijiji ambacho tulipata maisha mazuri, tulijivunia kwa sababu tulikuwa na maisha ambayo kikweli yalikuwa ni ya tofauti kabisa. Tuliweza kufurahia maisha hayo. Lakini pia familia yangu ni ya watu 11. Baba yangu alikuwa ni mwalimu, lakini pia alikuwa ameoa ni wanawake wawili. Tuseme hadi sasa ana wanawake wawili ambayo amewaoa. Lakini pia kila mwanamke ana watoto wanne. Manake wanaume wako wanne, lakini pia wa kike wako wanne. Lakini pia kuna wajukuu wawili ambao tayari ameisha wapata. Kusudi au dhumuni la kuwepo mahali hapa ni kwenda kukupa au kukuelekeza ama kukufundisha. Kwa maana neno la Mungu linatuambia nitakufundisha na kukuonyesha njia uipendayo. Kwa hiyo, unapofungulia redio yako, naomba usikilize kwa makini. Inawezekana tukio hili ambalo naenda kukwambia ama kukuhadisia linaweza likakusaidia. Inawezekana wengine mmeshapitia matatizo mbalimbali. Hayo matatizo huenda yakawahuzunisha, mengine mpaka ikafikia hatua wengine mpaka wakapata hata vifo, hata mshtuko wa moyo kupitia yale matukio ambayo waliyapitia. Kitu kingine, mzee wangu au baba yangu alikuwa ni mwalimu kama nilivyokwisha kuambia, lakini pia alikuwa ni mtu mfugaji ambaye alikuwa anafuga ng'ombe, mbuzi, lakini pia na kuku. Kupitia vitu hivyo aliweza kufanikiwa kuwa na maendeleo makubwa kuzidi watu wote mahali pale kijijini. Hivyo basi tunajua ya kwamba unapokuwa ni mtu wa kitofauti, unapokuwa katika sehemu, unaweza kupata ni marafiki wengi ukawa pamoja nao. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya kile kitu ulicho nacho ndicho kinachoweza kuwavutia watu wawe karibu na wewe. Lakini pia kupitia vitu hivyo ulivyo navyo vinaweza vikasababisha ukadrop kimaisha. Kwa sababu gani? Huwezi kujua wale watu uliokuwa nao karibu, je, wana upendo wa kweli ndani ya moyo wao? Je, hawana upendo wa kweli? Kama nilivyoweza kuambia, mzee wangu alikuwa ni mtu mcheshi, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ni mtatuzi wa matatizo mbalimbali ya pale kijijini. Inawezekana kuna shida ambayo inaweza kawa inatokea pale kijijini, au kuna watu wametafarikiana katika mambo mbalimbali, yeye akaja akasuluhisha. Ni kwa sababu gani? Huenda ya maendeleo yake ambayo alikuwa nayo. Ni kwa sababu gani? Na ndiyo maana watu wengi walikuwa wanaleta matatizo mengi kwao. Ina maana akatumika kama ni kiongozi. Lakini pia mzee wangu alikuwa ni mmiliki wa mashamba mengi. Hivyo basi chakula pale akikosekana, kilikuwa ni chakula ambacho ni cha kusaza. Lakini pia tuliweza kusoma vizuri pale ya shule moja ambayo ilikuwa inaitwa Kyamwijuka, iko maeneo ya Nyakigando. Kama wengi wao ni watu wa huko, mnaweza kawa mnaifahamu hiyo shule, ambao baba yangu alikuwa anafundisha shule hiyo ya Kyamwijuka, alikuwa ni mwalimu wa mahali pale. Lakini pia na mimi pia niliweza kusomea mahali pale kuanzia darasa la kwanza, kuanzia chekechea mpaka darasa la tatu. Lakini sikuweza kuendelea kupitia hiyo darasa kwa sababu ya tukio ambalo ninaenda kuhadisia siku hii ya leo. Nahitaji mnipe masikio yenu na mkanisikilize. Huenda ikafikia hatua mkapata na majonzi, lakini tusihuzunike kwa sababu ni moja ya fundisho ambalo tunaenda kujifunza. Ilifikia muda, miezi ikapita, mwaka, baba akawa katika hali ya maendeleo mazuri. Lakini pia kupitia vile vitu alivyokuwa navyo au mali alizokuwa nazo, viliweza kumsababisha baadhi ya watu wakaweze kumchukia, lakini huku nje wakionekana wana urafiki wa kweli juu yake, wanacheka naye, wengine wanakula naye, lakini isitoshe pia wengine walikuwa ni ndugu zake ambao pia alikuwa ni mtu ni mshauri wao ambao alikuwa na tatizo, anatatua matatizo ambayo yalikuwa yanawakumba. Ilifikia kipindi ambacho mzee wangu alikuwa ni mtu ambaye hawezi kuficha kitu chochote ndani ya moyo wake. Manake kama anahitaji afanye jambo fulani, ni lazima awashirikishe marafiki zake, hasa hasa wale walimu wenzao ambao alikuwa anafanya nao kazi au anafanya nao shughuli ya ufundishaji. Ilifikia siku moja ambao baba yangu alituambia kama familia kwamba itafikia wakati atanunua gari. Ni kweli kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao angeweza kununua kitu kama hicho. Lakini pia isitoshe akaamua akahadisie au akawaambia wale marafiki zake ya kwamba ana uhitaji wa kununua gari. Lakini pia baada ya kusema jambo kama hilo, watu walimpongeza. Ni kweli hiyo ni hatua nzuri ya maisha ambayo umeipata na Mungu akusaidie uweze kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni mwaka 2008, kipindi hicho pale kijijini kulikuwa hakuna hata kitu kinachoitwa TV. Maanake TV inawezekana mtu mmoja ndiye anaonyesha mahali pale. Maanake mzee wangu ndiye aliyefanikiwa kuwa ni mtu wa kwanza kununua video au skrini kuonyesha kama maigizo fulani au mipira mahali pale. Unakuta watu wanakusanyika mahali pale wanafanya vitu kama hivyo. Lakini baadhi yao hakuweza kufurahishwa jambo kama hilo. Kama nilivyoweza kuambia ya kwamba kipindi ambacho alihitaji anunue gari, wale watu ambao alikuwa anawaambia jambo hilo wakaanza kufanya mpango au triki ya kuweza kuangamiza zile ndoto zake ambazo alihitaji akazifanye. Wakawa wanajaribu ni namna gani ya kuweza kumuondoa huyu mtu hata duniani kwa sababu ya maendeleo ya ghafla ambayo alikuwa nayo mahali pale, ni namna gani ya kudropisha zile ndoto zake ambazo alikuwa nazo. Ilikifikia kipindi ambacho siku moja tukiwa mahali pale shuleni, alifikia mwanafunzi mmoja alishikwa na mapepo. Yale mapepo ambayo yaliyokuwa yamemshika yakadai ya kwamba yameagizwa na mzee wangu. Kama nilivyoweza kuambia, huo ni ulikuwa ni mpango ambao wa kuweza kumuondoa mzee wangu au kuondoa zile ndoto alizokuwa nazo. Yule binti wa kwanza ambaye alishikwa na yale mapepo, mahali pale alipoweza kuombewa na wanafunzi wenzie au walimu, aliweza kusema ya kwamba yale mapepo au yale majini yalitumwa na mzee wangu.
Na maana hiyo hali ikaweza kuendelea kila muda, kila nyakati, kila siku watu naanza kuanguka na yale majini, kwamba yale mapepo mengi yametumwa na mzee wangu. Lakini huku mzee akiwa haambiwi kitu chochote kile, ya kwamba vile vitu vimetokana vimetumwa kutoka kwake. Lakini wao wakaendelea kucheka naye, wakaendelea kufurahiana naye. Lakini ikafikia hatua sisi kama nilivyoweza kuambia, tulikuwa ni watu wafugaji, lakini pia tulikuwa tukitoka shuleni tunaenda kuchunga ng'ombe ili kuweza kupata malisho. Lakini ikafikia hatua ambapo tulipokuwa tunaenda kuchunga zile ng'ombe, tukikutana na watu wanaanza kutukwepa. Manake ile hali ya hatari tulikuwa hatujaijua. Manake ikafikia hatua mtu kimsogelea, inawezekana hata akaanguka kwamba ameshikwa na yale majini. Sisi tukawa hatuelewi kitu chochote, nini ambacho kimetokea, na sisi tunaenda kusaidia kwamba ngoja tusaidie kuomba. Kumbe ni mbinu ambazo zilifikia hatua mpaka tunayo maisha hadi leo tunayoyapitia. Ikafikia siku moja ambapo wale walimu ambao walikuwa wanafundisha au wanafundisha pamoja na mzee wangu au baba yangu walianza kupanga mbinu za kuweza kumuondoa duniani. Ikafikia kipindi kimoja ambacho hiyo siku asitoweza kuisahau katika maisha yangu. Siku ambayo ile hali iliweza kuendelea ya majini kuwashika watu ambao walikuwa wanaigiza ya kwamba yale majini yalitumwa na baba yangu. Mpaka hiyo hali kutufikia ikawa ishaenea hadi kijiji kizima cha Irango. Sasa hiyo hali ilivyoweza kuzidi, na sisi ndipo tukaja kupata taarifa, kwa sababu sio wote ya kwamba watakuchukia watu ulionao karibu, lakini Mungu anayo njia ya kuweza kumwokoa mtu wake, ambayo huyo mtu huenda anakusudi naye katika maisha ya baadaye. Siku moja ilikuwa ni nyakati ya mchana mida ya saa 7. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni rafiki yangu, ni rafiki wa baba yangu ambaye alikuwa anaitwa Stefano. Ambapo Stefano aliweza kumpa baba taarifa ambayo ilimshtua ya kwamba wanahitaji wakaangamize mali zake zote. Na maana mpaka hiyo taarifa inamfikia, kumbe walikuwa washafanya mbinu ya namna ya kuangamiza mifugo, kuangamiza nyumba ambazo alikuwa nazo, ili mradi tu waweze kufurahia kuona anaweza kudropu kimaisha. Baada ya kumletea zile taarifa ya kwamba kuna mpango ambao umepangwa, asasa wale marafiki zake ambao alikuwa nao karibu, ambapo hakuweza kuamini kwa sababu natamani nikwambie mtumishi wa Mungu unayenisikiliza. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza ya kwamba nitakiwa tujihadhari na wale watu wasio na haki, ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio na haki, wala kuketi katika njia ya wakosaji. Maana sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria hiyo itafakari usiku na mchana. Maana yangu ni nini? Si kila wote ambao waliokuzunguka katika maisha yako wanafaa kuwa na wewe. Inawezekana wale watu ambao ulionao karibu, inawezekana ni sosi ya wewe kuharibika kimaisha. Maana yangu ni kwamba usipokuwa unamtumikia Mungu ipasavyo, hautaweza pia kumjua yule mtu sahihi ambaye inatakiwa awe pamoja na wewe katika maisha. Ndio hivyo hivyo mzee wangu, ambapo alikuwa na makundi yote, alikuwa ni na upendo na watu wote, lakini hakuweza kujua ni nani aliye sahihi. Maanake kila mtu alikuwa anacheka naye, kila mtu alikuwa pamoja naye. Ina maana ile jambo ambalo alikuwa nalo ndani yake, alikuwa yuko free kumwambia mtu yeyote yule, ili mradi akaweze kusikiliza na wao wanasemaje juu ya yale mambo ambayo anatamani akafanye. Ambapo baada ya taarifa hizo kufika nyumbani, na mzee wetu akaitisha kikao cha ghafla tukiwa mahali pale nyumbani. Baada ya kutupa hiyo taarifa, kwa sababu hatukuwa na hali ya kusema kwamba, yani sijui nisemeje. Inawezekana nikasema kwamba ilikuwa ni hali ya ghafla sana ambayo ilitokea kipindi kile ambacho tulipanga nyakati ya usiku, kwa sababu tuliona hali imeshakuwa ni hatari, kwa sababu uvumi ulivuma sana pale kijijini ya kwamba mipango itafanyika ya kwamba tutavamiwa wakati wa usiku, kwa sababu mzee wangu kama nilivyoweza kuambia, tulikuwa baba na wake wawili kama nilivyoweza kuambia. Mama yangu ndo mkubwa, lakini yupo mama mdogo. Lakini pia mzee wangu alifanikiwa kutuunganisha pamoja na familia yote ilikuwa na upendo. Waliweza kupendana sana. Hivyo waliweza kushirikishiana kwa kila jambo ambalo lilikuwa linatukia au litatendeka. Hivyo basi aliweza kukusanya familia ni namna gani ya kufanya, kwa sababu tumeona hali imeshakuwa mbaya ya kwamba ni kweli tunaweza tukaondolewa maisha yetu kwa sababu ya yale maendeleo tulionayo. Naweza nikamwambia kwamba mzee wangu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi, lakini pia sisi watoto wake pia alitufundisha namna gani ya kupambana na maisha ili uweze kuwa na maisha mazuri. Ilikuwa nafikia kipindi tunatoka mashuleni, tunaenda kuchunga ng'ombe, tunakata nyasi, tulikuwa tuna ng'ombe pia wa pale nyumbani na ng'ombe pia wa porini, ambapo ni wale ng'ombe ambao sana sana huwa wanalishwa, malisho yao huwaga ni ya porini, lakini kuna wale ambao wa kufugwa. Ina maana tulikuwa na ng'ombe wa aina kama hizo. Lakini pia tulikuwa tunaye mfanyakazi ambaye jina lake alikuwa anaitwa January, ambaye tulikuwa naye pia, tulikuwa kama familia moja. Lakini baada ya kutokea jambo siku hiyo, ndio tukaunganika kwa pamoja ni namna gani ya kuepukana na hii adha ambayo inaenda kutokea. Hivyo basi familia ikaamua ya kwamba usiku au usiku kama wa saa 10 au tunaweza kusema ni alfajiri, inabidi tuondoke, kwa sababu tuliweza kufuatilia, ni kweli mbinu zimeweza kufanyika, lakini hatukuwa na maandalizi. Lakini pia kuja kufuatilia zaidi hizo mbinu ambazo ziliweza kutendeka ni wale ndugu zake wa karibu ambao alikuwa nao, ambao mmoja alikuwa anaitwa Ishengoma, ni ndugu zake na baba, Lakini pia mmoja mwingine alikuwa anaitwa Moses au anaitwa Mose kwa Kihaya. Lakini pia tulivyoweza kugundua jambo kama hilo, kwa kweli tuliweza kuhuzunika sana, kwa sababu baba alikuwa anawapenda sana. Alikuwa ni mtu ambaye kila jambo ambalo anahitaji alifanya, alikuwa anawashirikisha ndugu zake, lakini kumbe hawakuweza kuwa naye. Ni sawasawa tukisoma kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7 ya kwamba unavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo, na kwamba kula kunywa lakini moyoni mwake hayuko na wewe. Maana yangu ni kwamba wale ndugu zake walikuwa pamoja naye, lakini ndani ya nafsi zake hawakuweza kuwa pamoja naye. Ina maana walikuwa na chuki ya yale maendeleo. Kwa sababu gani? Wale ndugu zake ni watu ambao walikuwa ni watu wa pombe sana, walikuwa ni watu wanywaji, na ukizingatia mtu ambaye anajishughulisha na swala kama hilo, swala la maendeleo kwake inakuwa ni duni. Ni kweli nao walikuwa na mashamba, lakini mashamba yao yalikuwa hayana rutuba sana, na mashamba yao yalikuwa ni madogo ukizingatia na shamba ambalo alikuwa nalo. Kumbe ndani ya mioyo yao walikuwa wanatamani sana yale maeneo au yale mazingira ambaye anayo baba yangu, na wao watake kuyamiliki. Hivyo waliweza kushirikiana na wale watu wengine kwa ajili ya kuangamiza familia yetu au kuangamiza baba. Na maana kipindi hicho ndo tukafahamu, kwa sababu wale marafiki ambao walikuwa wanampenda walimwambia ukweli kwamba fulani na fulani nao wanashirikiana. Hatukuweza kuamini, lakini tukio ambayo liliweza kutokea ndio likatufanya tukaamini. Na pale pia nilivyoweza kuambia tulikuwa tunazo kuku pale, tulikuwa tunafuga wafugaji wa kuku, mbuzi, kondoo, yani tulikuwa angalau Mungu alitubariki kwa namna hiyo. Lakini pia baada ya kufanya kikao ya kwamba tufanyeje sasa, hali imeshakuwa ni mbaya, ndipo tulipopanga muda wa saa 10 ya kwamba inatubidi tusafiri tuelekee Bukoba mjini. Lakini pia kwa kipindi hicho, yani hatukwenda na nguo nyingi kwa sababu ilikuwa ni hali ya mshtuko sana. Manake vitu vyetu vyote vilibaki mahali pale. Manake usiku huo huo ulivyofika mnamo mwa saa 10, tuliweza kuamshana watoto na pia na wazazi wetu kwa ajili ya kuondoka. Ndugu msikilizaji, hali hii ninapozidi kutafakari naweza kupata huzuni, lakini kwa kuwa Mungu alikuwa na kusudi na mimi au alikuwa na kusudi na maisha yetu, na ndiyo maana mpaka sasa tuko hai. Ilipofikia kipindi hicho, tuliweza kutembea kwa miguu moja kwa moja mpaka senta ya Nyakigando. Kwa wale ambao ni watu wa Bukoba, mnaweza kuwa mnalifahamu hilo eneo. Tuliweza kutembea kwa mguu. Lakini pia tuliweza kutembea kwa mguu, baba aliweza tukaweza kupanda gari la kutupeleka moja kwa moja tu. Yaani tulikuwa tujui tuelekee maeneo gani, kwa sababu yani mioyo yetu ilikuwa imejawa na hali ya tafaruku sana. Hatuna namna ya kufanya, kwa sababu kwanza tulikuwa tunasoma tuko mashuleni pale, tumeshafurahia maisha yetu. Lakini pia ilipofikia hiyo siku, kwa kweli tulikuwa hatuko katika hali nzuri. Mtumishi wa Mungu unaonisikiliza, Tuliweza kutembea kwa mguu, na ukizingatia ule mkoa wa Kagera ni mkoa wenye milima, tuliweza kupanda milima na ukizingatia kwa hatuna nauli ya kutosha, lakini pia tulipofika sehemu ndio tukaweza kupanda gari ambao linaweza zikatufikisha, lakini tuliweza kutembea sana maeneo ya pale. Sasa tukaamua sasa twende wapi? Kuna sehemu moja inaitwa Rubare. Rubare kunaye bibi yangu ambaye ni mzaa mama, lakini bibi yangu ambaye ni mzaa baba alikuwa ameshafariki dunia, ambapo alikuwa anasumbuliwa na presha. Ina maana yeye alikufa kabla ya hilo tukio kutukia. Na kabla ya tujapanda gari, nikurudishe nyuma kidogo, tulivyofika pale milimani, kwa sababu hii eneo kama nilivyoweza kuambia ilikuwa ni sehemu ya milima, tuliweza kuona moshi mkubwa sana mahali pale nyumbani, na maana tukaweza tukasikia kwamba kuku, ng'ombe wakawa wanachukuliwa, wengine wakawa wanakatwa katwa na mapanga. Hiyo taarifa unaweza kuniuliza ni tulipataje hizo taarifa? Wapo watu ambao walikuwa wanatupa taarifa, lakini hao watu pia walikuwa ni watu wenye kujificha, kwa sababu wale watu ambao walikuwa na wana upendo kidogo angalau pamoja na mzee wangu ndio walikuwa wanakifanikiwa kutupa hizo taarifa. Na maana kufikia mifugo yetu iliweza kuuliwa, kuku walichukuliwa. Sasa hizo baadhi ya mifugo waliweza kuchukua ni mojawapo ni baba zangu wadogo ambaye niliwatajia baba yangu mmoja anaitwa Moses, lakini mwingine anaitwa Ishengoma. Amina. Baada ya kusikiliza hizo taarifa ya kwamba wali organize au waliungana kwa ajili ya kuua au kuangamiza zile mifugo, mwanzoni tukawa hatuna, yani hatuamini kabisa, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuko pamoja, yani tunafurahiana nao, yani kila jambo ambalo lilikuwa lina tuhusu kama familia tunashirikiana. Mfano pale ni watu ambao tulikuwa tukionyesha pale runinga tu, wao ni watu wenye kufuata mafuta kufanyeje kwa ajili ya watu kuangalia TV mahali pale, kwa sababu TV aliyenunua kwanza alikuwa ni mzee wangu. Na tulishikiana katika mambo mbalimbali, lakini pia hatukujua ndani ya nafsi zao walikuwa wanatuwazia nini. Kumbe walichokuwa nakiwaza ni kitu ambacho mpaka wakati huu wa leo kilichotupelekea mpaka tukaama na ule mkoa au tukahama kile kijiji. Kabla ya kuhama ule mkoa, tukahama kile kijiji. Na nikiwarudisha nyuma pale ambapo nilisema ya kwamba tulipofika pale milimani tukaweza kuona moshi. Kumbe ule moshi ambao uliweza kutokea ulikuwa ni moshi ambao wa nyumba ambao waliunguza nyumba, kwa sababu pale tulikuwa tuna nyumba ambayo nyumba moja ilikuwa ni nyumba ambaye ni ya bibi yangu mzaa baba, ambapo pia iliweza kuunguzwa, lakini nyumba nyingine ilikuwa ni ya mama yangu mdogo, lakini pia nyumba nyingine ilikuwa ni ya mama yangu. Na maana vile vitu vyote vikaweza kuunguzwa. Pia na ng'ombe wakakatwa katwa, lakini pia kuku wengine walichinjwa, wengine walijichukulia. Ina maana siku hiyo ilikuwa kama sherehe. Yaani kumbe tungechelewa kidogo tungeweza kukamatiliwa pale nyumbani, kwa sababu tunatoka tu hivi. Ina maana ilifika kama saa 12 wameshafika pale, wakawa wanatuangaza vyumbani, wako wapi, wako wapi, lakini waliweza kubahatika wakachukua baadhi ya nguo Zetu ambazo tulikuwa nazo pale walivichukua. Kikweli tulihuzunika sana sana. Kwa hiyo ndiyo taarifa ambayo tuliweza kuipata au tuliweza kuisikia, lakini pia tuliweza kuona kwa macho. Ikafikia hatua ambapo tulipanda basi la kuelekea Rubale kwa bibi, ambapo tulihimizana kwamba twende mahali pale. Lakini pia tulivyoweza kufika mahali pale, bibi yangu mzaa mama naye akatupa taarifa ya kwamba sasa atawezaje kututunza sisi mahali pale. Maanake na yeye alikuwa anasema na yeye anaogopa, lakini ukizingatia na yeye alikuwa ni askari. Lakini pia tunaweza tukajiuliza, wale ambao watu umewakaribisha ni watu wako wa karibu, lakini pia yupo mtoto wako, ambapo mamangu alikuwa anaitwa Edita, ambapo alikuwa ni mzaliwa wa bibi yangu ambayo tuliweza kukimbilia mahali pale ili tuweza kuomba msaada wa kuwepo hata kwa siku kadhaa. Lakini ilivyoweza kufika usiku na bibi yangu naye akaanza kubadilika ya kwamba hawezi kututunza. Lakini kabla tujafika mahali pale, tulivyokuwa kwanza tunatembea kwa mguu, baba akawa anajificha vichakani kwamba labda wanaweza kamuona, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu famous sana, alikuwa ni mtu maarufu sana. Ina maana taarifa yani iliweza kuenea katika kijiji kizima, hata kule Nyakigando watu wengi waliweza kujua. Kumbe ule mpango bwana uliweza kufanyika taratibu taratibu. Na maana tukawa tuna wasiwasi, je, anaweza hata kujinyonga? Lakini tunamshukuru Mungu hakuweza kujinyonga. Tulikuwa pale, aliweza kujitokeza mahali pale, tukawa pamoja naye. Maanake sisi tulichukua gari, yeye akachukua gari nyingine. Na ndio maana tuliweza kufika sisi wa kwanza, yeye akawa bado hajafika. Lakini kabla ya kupanda gari alikuwa ni mtu mwenye kujificha jificha sana. Ndio maana tulikuwa tuna hofu. Itakuwaje? Ukizingatia ni mtu ambaye amekatishwa maisha yake. Ni mtu ambaye tayari ameshaona kwamba baadaye atakuwa ni mtu mkubwa sana. Ni mtu ambaye atakuwa ni mfano wa kuigwa. Ikafikia hatua tukawa na hali ya kuchukia sehemu ambayo inaitwa kijijini. Tukahuzunika sana. Lakini pia tulipopata huzuni pale tulipokimbilia kwa bibi yangu, naye bibi akawa na hali fulani ya kwanza kutukataa. Sasa tukaanza kujiuliza tufanyeje. Huo usiku tuweza kupanga twende Bukoba mjini. Kule Bukoba mjini tukafikia eneo fulani ambalo linaitwa Anyama. Anyama kulikuwa kuna bibi yangu mdogo ambaye alikuwa ni ndugu yake na mama yake na mama. Ambapo kwanza kabla nikurudishe nyuma, tulipofika mahali pale tukaanza kutafuta twende sehemu gani, twende sehemu gani ya kuweza kufika. Tukawa tunajiuliza. Lakini pia tukaamua twende kwa bibi yetu ambaye alikuwa anaishi Bukoba mjini sehemu moja ambayo ilikuwa inaitwa Anyama. Mahali pale tukaweza kufika mimi pamoja na mama yangu na ndugu zangu, tukaweza kufika mahali pale. Lakini kama nilivyoweza kuambia, familia yetu ilikuwa ni familia ina familia mbili. Familia nyingine iliweza kwenda kijiji kimoja kinachoitwa Kabilizi, ambapo mama yangu mdogo ndipo alipoweza yeye kukimbilia mahali pale au kujihifadhi kwa mama yake. Lakini pia na sisi tukaweza kufanikiwa kwenda kwa bibi yetu mdogo. Kumbuka Kipindi hicho ilikuwa ni 2008 tulikatishwa masomo. Mimi nilikuwa niko darasa, nakumbuka nilikuwa darasa la tatu, tulivyoweza kukatishwa masomo mahali pale. Lakini pia dadangu ndiye alikuwa amefanikiwa kumaliza elimu ya msingi, lakini kaka yangu na yeye alikuwa bado hajamaliza. Tuliweza kuhuzunika sana, lakini hatuna budi, hatuna namna ya kufanya, imeshatokea namna hiyo. Tulivyofika pale mjini kwa bibi yetu, alitukaribisha vizuri.
Haya, tulipofika pale mjini, bibi yake aliwakaribisha vizuri. Sasa ilikuwaje? Na tunaendelea na kipindi cha ushuhuda. Zaidi ya yote niwe kuendelea kunitegea sikio ama kutegea sikio, lakini kama una ushuhuda, namba ni hapa 0689114544 ni namba ambayo unaweza ikaitumia katika kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kuleta ushuhuda wako mndani. Karibu sasa tuweze kuendelea.
Amina. Baada ya kufika mahali pale, sisi, mimi pamoja na familia yangu tuliweza kukaribishwa vizuri. Bibi yetu alikuwa kiukweli alikuwa na upendo kuzidi yule bibi yangu mzaa mama. Tuliweza kukaa naye mahali pale, akawa anatutia moyo. Haya ni maisha, ni mapito yanapita. Lakini kiukweli tulikuwa, yani siku moja, yani tuliweza kukonda sana kwa sababu ya yale mawazo ambayo tuliweza kuyapitia, yale mazingira magumu ambayo tuliweza kupitia. Kiukweli, yani tulikuwa tunatembea kama vile ni watu tunatembea tumekufa. Kwanza hatuamini ni kweli hili jambo limetokea au tuko katika ndoto. Lakini kiukweli haikuwa ni ndoto, jambo lilikuwa ni la kweli kabisa. Lakini mahali pale baada ya kukaribishwa tukakaa miezi, nafikiri tulikaa kama miezi 5 mahali pale kwa bibi. Na ukizingatia babangu alikuwa ni mtu wa serikali, alikuwa ni mwalimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia aliweza kutoa taarifa kitu kilichotokea. Kwa hiyo mshahara wake uliendelea kusoma, kwa hiyo tulikuwa tunaishi kwa mshahara ambao alikuendelea kupata. Baada ya hapo bibi kutukaribisha na tukakaa katika maisha mazuri, lakini pia pale bibi naye alikuwa ni mtu mfugaji pia, alikuwa ni mtu anayependa kufuga ng'ombe, kufuga mbuzi. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi, unapokuwa umefikia kwa watu na lazima usikae umetulia tu, bali ni lazima ujiongeze, kwa sababu unapokaa sehemu umekaa muda fulani, unaweza mtu akajisikia, huwezi kujua moyo wake anakuwazia nini. Kwa hiyo lazima ujibidishe na we kufanya kazi. Inawezekana ni kweli hujawahi kufikia hatua ya kuitwa kwamba na mimi naweza kuwa mfanyakazi wa mtu mwingine. Hebu fikiria, sisi ni watu ambao ni watu wenye uwezo wa hali ya juu pale kijijini, lakini ikafikia hatua na sisi tukaanza kufanya kazi kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu tulikuwa tunaenda tunakata nyasi, tunawapa mbuzi, tunaenda kuwalisha. Lakini kipindi hicho tunafanya jambo kama hilo, hilo tukio halikututoka kabisa vichwani mwetu. Ni kweli tulikuwa tunapokea ushauri mzuri sana, lakini tutafanyeje? Ishatokea hilo tukio. Pale mjini kulikuwa kuna pia mamangu mdogo ambaye alikuwa anaitwa Eliza. Alikuwa anaishi mahali pale, ina maana wengine tukajigawa, mamangu akaenda kuishi pale kwa mamangu mdogo na sisi tukawa tunaishi kwa bibi yetu mdogo. Hivyo waliweza kugawana majukumu kama hayo. Kwa sababu ya tukio ambalo lilitokea, alikupiga hodi na wala hakuwepo na maandalizi ya aina yoyote yale. Kwa hiyo tuliweza kuendelea kuishi mahali pale na mama yangu akaendelea kuishi na mama yangu mdogo mahali pale. Tulivyoendelea kuishi, kwa hiyo tukawa tunafanya kazi shughuli fulani, shughuli mbalimbali za pale nyumbani.
Tuliweza kujumuika pamoja nao. Tunamshukuru Mungu walioendelea kutuonyesha upendo wa kweli ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo tuliweza kufurahia maisha, lakini ile tukio bado liko katika nafsi zetu. Lakini pia ilifikia hatua siku moja baba yangu alivyoona kwamba ana uwezo sasa na yeye kupanga chumba. Akatafuta chumba sehemu hiyo hiyo ambapo bibi alikuwa anaishi, tukaenda kupanga chumba kimoja. Ina maana mama yangu akatoka pale kwa mama yangu mdogo, tukapanga sehemu moja, lakini malazi yetu tulikuwa tunalalia maboksi. Na maana inafikia hatua kila mtu anatafuta kitu cha kulalia, yani tumejirundika sehemu moja. Kwa kweli mtumishi, unapoendelea kusikiliza hii hadithi, natakiwa tujifunze zaidi, kwa sababu kuna mahala ambapo na wewe ni kweli unaweza kuwa umepitia, lakini kuweza kutoa ushuhuda, lakini naamini kupitia ushuhuda huu ambao unaendelea kusikiliza, kipo kitu unaenda kukipata. Kuna jambo jipya litaenda kutokea ndani ya maisha yako. Kuna huzuni ambao ulikuwa nao ndani ya nafsi zako na ndani ya nafsi yako, lakini kupitia hadithi hii au kupitia stori hii ya kweli ambayo ninaenda kukupa, itaenda kukutoa katika majonzi au itaenda kukutoa katika huzuni. Kwa maana neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 4 ya kwamba heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Tulipitia mazingira magumu sana kuishi mahali pale, tuliishi katika hali ya huzuni, lakini cha kumshukuru Mungu hakuna mtu ambaye aliweza kufariki au kupatwa na jambo lolote lile. Ni kweli vitu vyetu viliharibiwa, ni kweli nyumba zetu walizibomoa, kisa ya kwamba ni majini. Kikweli tulipata huzuni mkubwa sana, na hata sasa tukikumbuka tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu bado tunaishi. Kwa hiyo tulipofikia ile hali ya kukaa sehemu moja, siku moja tuliweza kusikiliza redio. Redio pale kulikuwa kuna redio inaitwa Redio Kasibante. Tukasikiliza taarifa inayotuhusu sisi. Kwa kweli tulistaajabu sana, hizo taarifa zilifikaje? Je, ni waandishi wa habari waliendaje kufika mahali pale? Kwa kweli tulihuzunika sana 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 tuliposikia kwamba mzee mmoja ambaye anaitwa Philemon Bengesi alisambaratishiwa mali zake zote. Ina maana hadithi yote ambayo nilikwambia ikaweza kutolewa katika taarifa ya habari, lakini pia ikaelezwa ya kwamba polisi walienda pale, lakini hakuna chochote ambacho kiliweza kufanyika. Sasa ikafikia hatua ambapo siku moja baba yangu akaamua aende polisi kwa ajili ya kushtaki kwa ajili ya mali zake ambazo zimepotea, kwa sababu yale watu ambao walifanya tukio anawafahamu. Hivyo basi akapanga siku moja akaenda Bukoba mjini, kesi yake iliweza kuendeshwa, lakini pia wakaweza kuitwa wale watu ambao walikuwa ni the source ya kufanya yale matukio. Hivyo basi wakaanza kufika mahali pale, wakaendesha kesi, lakini pia wale watu pia walikuwa ni watu ambao ni watu wenye kupenda waganga. Ina maana walikuwa wanaendesha watu wanaonga, ukizingatia baba yangu alikuwa kidogo hela zimepungua, kwa wale watu walikuwa wanaonga wanasheria nini, kesi zinaahirishwa. Lakini pia ikafikia siku moja wale watu wakapanga, baba akishafika mahali pale wamtafutie mtu wa kuweza kumuua hata kabla ya kufika mahali pale mahakamani. Lakini pia Mungu Mungu akiwa na kusudi na wewe, kamwe hautaweza kusambaratishwa na kitu chochote kile. Yule mtu ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kumuua, ndio yeye yule yule alienda kwa baba akamwambia ukweli kwamba nimetuma kwa ajili ya kukuua, lakini nimeona ukweli uko wapi. Kwa hiyo akatajiwa waliomwagiza ni watu fulani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Mungu aliweza kumwepusha kwa namna hiyo. Hivyo kesi iliendeshwa, miaka ikafika, inaahirishwa. Ikafikia hatua sasa na babangu akakata tamaa namna ya kwenda kuendesha ile kesi ya kudai mali zake zilizopotea. Ikafikia miaka na miaka kesi haiishi. Kwa hiyo akakata tamaa namna ya kuendesha kesi akashindwa, na pesa ya kuendeshea kesi akawa ameishiwa. Hivyo akarudi pale Bukoba, tukaendelea na maisha. Mahali pale, kumbuka kama nilivyoweza kuambia, shule tulikuwa tumesimama, hatukuweza kuendelea na masomo mahali pale. Lakini ikafikia siku moja, baba yangu akawaza ni sehemu gani sasa ya kuenda kuanza maisha mapya. Ndipo siku moja akasema kwamba anahitaji aende mkoa moja ambao unaitwa Tabora. Kwa hiyo tukakubaliana ni kweli tunatakiwa tuanzishe maisha mapya kwa sababu hatuna namna nyingine ama hatuna budi ya kufanya. Lazima tuanze maisha mapya. Ndipo tukafanikiwa siku moja, tukapanda meli. Tulipanda mnamo saa 3, lakini pia tukafika saa 12 pale Mwanza, na tukapanda gari kutoka Mwanza mpaka tukaelekea Tabora. Kwa sababu hatukuwa ya kwamba tuna lengo la kwamba tutaenda mkoa wa Tabora, tulikuwa hatuna, yani hatuwazi, hatuna wazo kama hilo. Lakini kwa sababu ya yale mambo ambayo yalitutokea, ndipo nilifikia hatua tukaamua twende katika mkoa huo wa Tabora kwa ajili ya kuanzisha maisha mapya. Lakini pia tukawa tunajiuliza tuelekee katika wilaya gani, ndipo tukafikia wilaya moja inaitwa wilaya ya Kaliua. Kaliua pale kwa sababu baba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni wa serikali, alikuwa anafahamika, kwa hiyo alikuwa anapata mshahara. Kama nilivyoweza kuambia, tulikuwa tunaendesha maisha namna hiyo, lakini kula yetu ilikuwa ni ngumu sana, manake unaweza kula hata mlo mara moja, mara mbili hivyo, kwa sababu tulikuwa hatuna namna nyingine ya kuendesha maisha, na ukizingatia familia yetu ilikuwa ni familia ya watu wengi, na maana tukaamua na ile familia ambayo ilikuwa inaishi Kabirizi, na wote tukatoka mahali, wakatoka tukaja wote sehemu moja inayoitwa Kaliua. Kwa hiyo ilipofika miezi kadhaa, miezi mitatu, ndipo baba yangu akaamua akapelekwa shule moja inaitwa Ushokola. Ushokola ndipo alipopangiwa kikazi, na sisi ndipo tulipoanzishiwa pale kwa sababu tulitoka pale pale tukiwa darasa la 3. Kwa hiyo kaja kufikia la 4, nikaanzia la 4, na ambao walikuwa hawajamaliza waliendelea na masomo yao mpaka binafsi nikamalizia darasa la 7 shule moja ambayo inaitwa shule ya msingi Ushokola, na baba yangu pia alikuwa ni mwalimu wangu pia. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye pia wanafunzi kwanza walikuwa hawamuogopi, kwa sababu ni mtu ambaye sio mtu wa chapa sana wanafunzi, ni mtu mwenye kuwapenda, ni mtu mwenye kujali.
Kwa hiyo ilikuwa inafikia hata kipindi chake, siku ya zamu yake, wanafunzi nakuta wanachelewa, lakini hata kuwadhibu hawaadhibu. Lakini pia ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Ni kweli mtu mwenye kuwa na upendo, lakini ilikuwa inafikia hatua akikutandika kweli amekutandika, lakini hadi ifikie hatua ya kwamba umemkasirisha ndipo akuchape. Kwa hiyo kama nilivyoweza kuambia, ndo nilimaliza pale darasa la saba 2013, nikamaliza pale nikaenda kidato cha kwanza pale shule ya sekondari Shokola. Kwa hiyo tukawa tumeanza maisha mapya, tukawa sehemu hiyo ikawa kama ndo nyumbani. Lakini bado tukio ambalo lilitokea bado tunalikumbuka, na pia ikawa binafsi kila nikilala tunaota niko kule, kila nikilala naota niko ile eneo, ninaota niko ziwani, kwa sababu mahali pale ilikuwa ni sehemu ya ziwa. Ziwa moja ilikuwa inaitwa Ziwa Ikimba. Kwa hiyo tunaota huko mahali pale, huko ziwani, huko wapi. Kwa hiyo ni matukio ambayo yalikuwa yanajirudia rudia vichwani mwetu. Ni kwa sababu gani? Fikra zote zilikuwa bado ziko kule. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikafanikiwa kumaliza kidato cha nne katika shule ya sekondari Shokola. Lakini pia baada ya kumaliza elimu hiyo, nikaenda, ndipo tukachaguliwa, nikaenda chuo cha Nyamwezi, lakini teachers, lakini sikuweza kumaliza kwa sababu ya pesa mzee wangu alivyoweza kuishiwa. Hivyo nikamaliza mwaka moja na nusu nikiwa mahali pale, ndipo maisha mengine tukaona yaendelee. Kwa hiyo tulivyo familia yetu ikawa na biashara, wengine wakawa ni wafanyabiashara wa kabla ya kwanza, kabla ya kufika, kabla ya hapo wazazi wangu walikuwa wanapanga ni biashara gani watakayo wanafanya, ambao wanatakiwa wafanye. Babangu ndipo akawa kila moja akampa mtaji wake, wakaanzisha shughuli ya dagaa pale, wanaagiza dagaa, wanafanya shughuli zao mahali pale. Ndipo maisha wakaendelea kuyasongesha mahali pale, na sisi tukiwa bado tuko shuleni, lakini pia na baba yangu pia akawa anaendelea kufundisha. Kikweli maisha tukawa tunaanza kuyazoea kwa sababu ni maisha mapya ambayo tulifikia mahali pale. Tukakutana na marafiki, maisha yakasonga mbele. Watumishi wa Mungu mnaonisikiliza. Kwa hiyo maisha ndio yakawa kama hivyo. Ikafikia hatua ambapo mama yangu ambapo nilisema alikuwa ni mfanyabiashara wa dagaa. Kwa hiyo alivyokuwa anafanya dagaa, unajua siku moja aliweza kufanya shughuli zake za dagaa, akawa anaweka hela zake, lakini ikafikia hatua kila akifanya shughuli biashara yake dagaa anakuta hata 50,000 nakuta haipo. Na maana kulikuwa kuna mchezo ambao inasemekana alikuwa anachezewa mahali pale. Kwa sababu ni kweli sisi ni watu ambao tulikuwa tunaabudu kanisani, lakini kipindi hicho tulikuwa bado hatujamjua zaidi Mungu. Kwa sababu yuko adui ambao bado alikuwa anafuatilia maisha yetu namna ya kuyaharibu. Na maana kila alivyokuwa anafanya shughuli nakuta hela ipo. Kwa hiyo kafikia hatua kafanya mikopo, anatoa mikopo, lakini hiyo mikopo pia ikashindikana, ikafikia hatua sasa afanyeje? Akaamua aelekee Tabora, Mjini. Tabora mjini ndipo akaamua aanze maisha mapya akiwa Tabora mjini. Lakini kipindi hicho baba yangu bado alikuwa yuko pale wilaya ya Kaliua akiendelea na shughuli yake. Ina maana mama yangu yeye aliamua tu aanzishe maisha yake mapya akiwa Tabora. Lakini pia na mimi nilipomaliza kidato cha nne kabla sijaelekea huko viwango vya chuo, kaamua nikaende kukaa na mzazi wangu hapo Tabora mjini. Lakini pia mama yangu akaamua aanzishe shughuli ya ujasiriamali. Alikuwa anajishughulisha na uuzaji wa kahawa na biashara nyingine ndogo ndogo alikuwa anashughulika nazo. Kwa hiyo maisha tukaendelea kuyazoea, lakini pia nilipopelekwa chuoni, lakini pia hela zikaendelea kukosekana, nikaamua nisimame kwa sababu ya fedha, hatukuwa na fedha. Ikafikia hatua baba yangu alitamani ya kwamba afanye shughuli zake yeye mwenyewe binafsi. Ina maana alitamani afanye retire, ina maana afanye kustaafu, kwa sababu yeye alidai ya kwamba hatamani tena kuwa ni mfanyakazi wa serikali. Ina maana anahitaji akajiajiri yeye mwenyewe binafsi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikafikia hatua akafanikiwa kustaafu. Tunafahamu ya kwamba kustaafu ni miaka 60, lakini ikawa kabla ya miaka hiyo akastaafu umri miaka 55 akiwa serikalini. Hivyo alivyofanikiwa kustaafu akapata fedha zake, lakini kabla hajastaafu alikuwa na mipango ya kufanya ya kwamba nifanye kitu gani. Lakini huku mama yangu tukiendelea kuishi pamoja naye, lakini pia dadangu nilikuwa naishi pia na dadangu na kakaangu tukiwa kama familia. Ina maana mimi niliamua nikae na mama kwa sababu ya masomo tayari nimemaliza, ila wakubwa zangu wakaendelea kubaki pale. Lakini baada ya mzee wangu kuamua kustaafu, alipopata zile fedha.
Sawa, alivyopata zile fedha. Kwa sababu ya muda hapa, naomba tuweze kukomea hapo kwa siku ya leo, lakini baada ya hapo tutakuja na mwendelezo wa ushuhuda huu, na muda wote ulikuwa nami Dennis Matayo. Bila shaka umeweza kupata kile ambacho kimeelezwa na mtumishi wa Mungu hapa, na endelea kuifanyia kazi uone namna ambavyo unaweza ukaepukana na changamoto za hapa ulimwenguni, lakini zaidi kuendelea kumtanguliza Kristo Yesu katika maisha yako. Niseme sina la ziada, usiku mwema, lakini Mungu wa mbinguni aendelee kutangulia na kukulinda. Amen.